Kwa simulizi na taarifa zaidi usisahau kusubscribe.
Katika namna moja au nyingine ya kuhakikisha ulimwengu unakuwa katika hali ya amani, basi vimekuwa vikitengenezwa vyombo vingi sana vya kiusalama. Na moja kati ya hivyo kuna vyombo vingine vya kiintelijensia ambavyo vimekuwa vikionekana kuwa na nguvu zaidi katika ulimwengu, na moja kati ya hivyo vikiwepo kama Mossad, CIA, FBI ni moja kati ya vyombo vya kiusalama vya kiintelijensia ambavyo vina nguvu sana katika kuhakikisha dunia inakuwa na amani, licha kuwa vimekuwa ni kwa ajili ya interest za mataifa fulani fulani. Lakini nje ya hapo wamekuwa wakitokea watu ambao wameonekana kuwa ni wasumbufu kiasi cha kuumiza vichwa vya mashirika haya ya kiintelijensia ambayo yana uwezo mkubwa vile vile. Leo tena tukamwangalie Imad Mughniyeh. Huyu ni mzaliwa Lebanon ambaye alizaliwa mwaka 1962 Disemba 7 katika kijiji chenye kukaliwa na Washia wengi ambacho kinakwenda kwa jina la Tair Diba. Alikuwa akiishi katika mazingira magumu sana kiuchumi. Akiwa katika umri mdogo alionekana kuwa na ujasiri mkubwa kiasi cha kuwashangaza hata wengi, kwani mambo mengi aliyofanya yalikuwa ni tofauti kabisa na uwezo au na umri wake jinsi ulivyokuwa. Inasemekana alikuwa ni kijana mrefu na mwembamba na mtanashati na mcheshi sana, huenda katika ulimwengu wa leo tungemuita sharubaro. Mengi hayajulikani kumuhusu yeye, lakini alisoma katika chuo kikuu ambacho kinakwenda kwa jina la American University of Beirut. Baadaye alikuja kuwa kiongozi mkubwa katika masuala ya kijeshi na kiintelijensia na usalama ndani ya kikundi cha Hezbollah nchini Lebanon. Ni wakati gani alianza kujihusisha na siasa? Akiwa na umri mdogo alianza kujihusisha na chama cha siasa nchini Palestina cha Fatah. Imad alikuwa ni sehemu ya uanzilishi wa kikundi cha makomando operation maalum ya 417 au Force 17 kilichokuwa chini ya kiongozi wa zamani wa nchi ya Palestina Bwana Yasser Arafat miaka ya 70. Akiwa na miaka 22 alihamia katika kikundi cha Hezbollah. Hii ni mapema mara baada ya kutofautiana kiitikadi na wenzie kutoka katika chama cha Fatah. Licha kuwa ushirikiano baina ya vyama hivi uliendelea kuwa kama kawaida, kwani vyama vyote hivi vyote vilikuwa katika mlengo wa kuhakikisha vinapambana dhidi ya Israel. Akiwa na umri wa miaka 30 alihusika katika kukisuka upya chama cha Hezbollah ambacho kimekuwa kikitafsiriwa na jeshi la kiintelijensia la CIA kama ni moja kati ya vikundi vya kigaidi au mahasimu wakubwa sana wa amani ya ulimwengu. CIA chini ya nchi ya Marekani ambayo inaonekana kuwa kama ni kiranja ya ulimwengu katika kuhakikisha kwamba inasimamia usalama wa ulimwengu, imekuwa ikipiga vita sana chama hiki. Mughniyeh ambaye vile vile ni Imad alikuwa ni mtu aliyekemea na asiyependa vurugu na ukatili. Aliamua kujihusisha na masuala ya kigaidi baada ya kaka yake kuuawa katika jaribio la CIA kumuua muasisi wa Hezbollah Sheikh Fadel mwaka 1985, na hiyo ndio ikawa turning point ya kuamua kupambana na Wamarekani pamoja na washirika wake wengine, yakiwepo mataifa kama ya Uingereza ambao ni washirika wa karibu kabisa wa taifa la Marekani. Uhusiano wake na Iran ulikuwa namna gani? Iran ambayo vile vile imekuwa ni hasimu mkubwa wa nchi ya Marekani kutokana na kujihusisha, ikionekana kujihusisha karibu sana na wa Hezbollah ambao inaonekana kuwa ni kikundi cha kigaidi katika taswira ya CIA. Viongozi wale wakubwa kitaifa walikuwa karibu nao vile vile hata watu wa vyombo vya usalama ya nchi ya Iran, na inasemekana huenda alikuwa ni moja kati ya kiungo muhimu zaidi ndani ya Hezbollah kuiunganisha na nchi ya Iran, na wakawa wakipata misaada ya kijeshi kupitia ujamaa ambaye anakwenda kwa jina la Imad. Hata vile vile ulinzi walikuwa wakihakikishiwa ulinzi na nchi ya Iran, kitu ambacho ikawa kama ni pigo kwa nchi ya Marekani kupitia CIA ambao wamekuwa wakipambana vikali na hawa Hezbollah.
Twende tukatazame matukio ambayo Bwana Imad aliwahi kuhusishwa nayo ulimwenguni. Moja kati ya matukio ambayo aliwahi kuhusianishwa nayo ambayo yaliwahi kutikisa sana ulimwengu, basi amekuwa akihusishwa na upiganaji pamoja na utekaji nyara wa mauaji ya raia wengi na maafisa wa Kimarekani pamoja na Uingereza pamoja na mataifa mengine ambayo yanashirikiana karibu kabisa na taifa la Marekani nchini Lebanon. Akiwa mkuu wa CIA kituo cha akiwepo mkuu wa CIA kituo cha Beirut nchini Lebanon, ambaye vile vile aliwahi kuuawa katika mikono ya Bwana Imad. Mwaka 1985 aliweza kuteka ndege ya Kimarekani na kuipeleka mji wa Beirut nchini Lebanon. Katika mwaka 1985 aliweza kuteka ndege ya Kimarekani na kuipeleka mji wa Beirut nchini Lebanon. Ulipuaji vile vile wa kambi ya kijeshi ya Marekani nchini Lebanon mwaka 1983 unahusishwa kiukaribu kabisa na mpango kwamba ulikuwa ni moja kati ya mpango wa Bwana Ahmad na kupelekea vifo vya wanajeshi wengi zaidi wa Marekani. Akiwa na umri wa miaka 22 pekee, akawa ni mtu ambaye anatafutwa zaidi na vyombo vya ulinzi na usalama nchini Marekani kabla ya Septemba 11. Kwa alikuwa ni bado kijana mdogo sana, lakini nguvu kubwa ya jeshi la CIA ikawa imehamia katika namna moja au nyingine kumpata yeye pekee, ikiwa ni namna ya kulipa kisasi. Hii ni kabla ya tukio la Septemba 11 ambalo inahusishwa kuwa lilifanyika na Osama bin Laden. Na CIA wakaanza mchakato wa kulipiza kisasi. Fedha taslim dola za Kimarekani milioni 5 zikatengwa kama zawadi kwa mtu ambaye atasaidia kupatikana kwake. Ukiangalia dola milioni 5 ni pesa nyingi sana. Baadhi ya matukio ambayo amehusishwa nayo dhidi ya Israel tutaangalia kwa uchache. Amefanya matukio mengi sana, lakini mwaka 1983 alihusishwa na bomu la kujitoa mwanga ndani ya gari lililoharibu jengo lililokuwa likitumiwa na makachero wa usalama ndani ya Israel, wale makachero kutoka kikundi cha Shin Bet kama makao makuu yake nchini Lebanon, katika mji wa Port of Tyre, na kuua watu 28 wakiwemo wafungwa 32 wa Kilebanon waliokuwa wakishikiliwa katika jengo hilo. Ilikuwa ni mmoja kati vile vile kulipa kisasi juu ya watu wake ambao mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamekamatwa kutoka katika taifa lake. Kwa matukio haya na mengine mengi, vyombo vya usalama vya Mossad kikiwemo na cha kiintelijensia cha Aman wakaafikiana lazima wafanye namna za kumuua Bwana Imad. Katika kipindi hiki hiki ambacho wakiwa wakiandaa michakato ya kufanya mauaji dhidi yake, ni kipindi ambacho ni kama alikuwa ameshtukia kama kuna michakato ambayo ilikuwa ikiendeshwa dhidi yake, hivyo ikapelekea amue kukimbilia mafichoni. Viongozi waandamizi wa Hezbollah wakauawa na Israel, na kilicho ambacho ikionekana kama ni namna moja au nyingine ya kulipa kisasi, basi Bwana Imad akaamua kufanya plastic surgery na kubadilisha muonekano wake ili asiweze kutambulika na jeshi la Israel pamoja na CIA, jeshi la nchi ya Marekani. Lakini katika wakati huu vyombo vya usalama vya nchi ya Israel vilikuwa vina picha yake moja tu, hivyo isingekuwa ni rahisi sana kuweza kumpata katika wakati huo. Walipoteza location ambayo huyu Bwana Imad alikuwepo kwa wakati huo. Inasemekana kuwa walikuwa hawajui, lakini ikawa inasemekana kuwa huenda akawa yuko nje ya Lebanon. Wakaamua watengeneze michakato ya kuhakikisha kwamba wanamrudisha ndani ya nchi ya Lebanon ili aweze kumtia nguvuni. Mwaka 1994 Mossad wakaamua kumtafuta mdogo wake Mughniyeh ambaye alijulikana kwa jina la Fuad, ambaye pia alikuwa akijihusisha na harakati za Hezbollah, ili wamtumie kumpata kaka yake Bwana Imad au Mughniyeh. Baada ya Fuad kumkamata, wakafanya mpango wa pili ambao ulikuwa ni kumuua, ili Mughniyeh atakapokuja kwenye mazishi watekeleze azma yao, kwani taratibu za kishia ni muhimu sana kuhudhuria mazishi ya ndugu yako wa damu. Na mpango huu ukatelekezwa na jasusi na mmoja kati ya majasusi wa Israel nchini Lebanon, Bwana Ahmed Helek ambaye alikuwa ni Mlebanon. Baada ya kumuua Fuad, lakini Imad hakuonekana katika mazishi ya mdogo wake.
Inasemekana hakuhudhuria, au kama alihudhuria basi alihudhuria katika namna ambayo hawakuweza bado kumtambua. Baada ya kifo cha mdogo wake, Bwana Imad aliamua kutengeneza tume kutoka katika kikundi chao cha Hezbollah ambayo ilikuwa ina kazi moja kuhakikisha inafanya uchunguzi juu ya chanzo hasa cha mauaji ya mdogo wake. Jasusi kwa ajili ya Israel kukamatwa kwa wingi, lakini kiongozi wa tukio hilo Bwana Ahmed Helek na mkewe walikuwa wamekimbizwa na Mossad kuelekea kusini mwa Lebanon, ikiwa ni namna ya kukwepa, kwa sababu katika wakati huu hii kikundi cha Hezbollah kilikuwa kipo kwenye operation ya kuhakikisha inalipa kisasi juu ya mauaji ya Bwana Fuad. Baadaye wakashauriwa wapelekwe nje kwa usalama wao zaidi au kuelekea katika nchi moja kati ya mataifa ya Ulaya ambako wangeenda kupata hifadhi, kwa sababu hali ikaonekana kubadilika zaidi. Kwa mauaji ya Fuad ilikuwa ni kama kuwasha moto zaidi kwa upande wa kikundi cha Hezbollah. Baadaye walishauriwa wapeleke nje ya nchi kwa usalama wao zaidi, wakakubali kuelekea katika moja ya nchi Ulaya, lakini baada ya miezi michache waliamua kurudi kusini mwa Lebanon baada ya kuona tabu kuendana na mazingira ya nchi waliopelekwa kufichwa. Baada ya kurudi wakakabidhiwa kwa walinzi kwa muda wa masaa 24 na Israel wakaonywa kuwa wakimya sana. Mughniyeh pamoja na timu yake wakafahamu ujio wa Bwana Helek kwamba wanatoka katika nchi moja kati ya taifa ambalo lilikuwa mafichoni, sasa wanarudi katika nchi ya Lebanon na kuelekea katika upande wa kusini. Walichokifanya, walifanya uchunguzi na kugundua kuwa udhaifu wake alikuwa anapenda sana pombe na wanawake. Wakatengeneza mtego, wakaamua kumtumia ajenti yao aliyejulikana kwa jina Ramzi Nahara. Huyu alikuwa ni drug dealer na informer wa Mossad kwa miaka mingi. Aliwahi kukamatwa na Hezbollah, ambapo baada ya muda wa mchache walimwachia huru, tofauti na waliokuwa wakiwaua. Kwa kumwacha hai, ambapo baada ya makubaliano ya kumwacha wakamgeuza kuwa double agent wao, wakamweka katika listi ya wafungwa wa kubadilishana wafungwa wa Hezbollah waliokuwa wakishikiliwa na Israel. Hivyo mpaka muda huu Israel hawakugundua kuwa wamebadili mpande wa kumgomboa kama asset wao na kuendelea maisha kama kawaida ya kuwa informer wa Israel kusini mwa Lebanon. Kwa baada ya kumwachia huru ikawa kama ni pigo kwa upande wa nchi ya Israel, kwani huyu ambaye alikuwa ni jasusi wa upande wa nchi ya Israel baada ya kukamatwa na kundi la Hezbollah akafanya makubaliano na kundi la Hezbollah kwamba atatumika kama ni double agent kwa upande wa pili, kwa akaanza kutumika sasa kama ni informer wa kundi la Hezbollah, lakini wakati huo akiwa chini ya nchi ya Israel. Ramzi akaagiza amwalike Bwana Nahla kwenye sherehe ndogo na marafiki wengine, kwenye sherehe ndogo pamoja na marafiki wengine, na kumwahidi kuwepo kwa pombe na wanawake wa kumwaga. Bwana Nahla bila jizi akakubali na akaamua kuwatoroka walinzi wake ili apate uhuru zaidi wa kujiachia katika sherehe hiyo. Kwenye sherehe, Ramzi akamwekea madawa ya kulevya kwenye kinywaji akalewa. Wakambeba na kumtia katika buti ya gari na kumpeleka Beirut kwa ajili ya integration, ambapo inasemekana Mughniyeh au Bwana Imad alikuwepo. Alimkata baadhi ya vidole katika interrogation hiyo ya mwisho. Bwana Ahmed akakiri kufanya kazi na Israel na kuhusika katika kifo cha mdogo wake. Akatoa siri nyingi juu ya taifa la Israel na mafunzo ya kijasusi aliyopata nchini Israel na Cyprus chini ya vyombo vya usalama wa Israel. Kisha akashtakiwa na kuuawa mwaka 1996. Bwana Nahla naye akagundulika na vyombo vya usalama vya Israel kuwa ni double agent wa Hezbollah, akauawa. Baada ya matukio haya, Bwana Mughniyeh au Bwana Imad akawa target namba moja wa Mossad, waliendelea kumtafuta kwa miaka yote hiyo, na hatimaye mwaka 2000 wakati wa viongozi wakuu watano wa Hezbollah wakitembea katika kundi ya Kishia karibu na mipaka wa Israel, afisa wa jeshi la Israel IDF akagundua tukio hilo. Kugundua wale ni viongozi wa Hezbollah, akapiga picha na kutuma makao ya vyombo vya ulinzi kwa ajili ya uchambuzi, na ikagundulika Bwana Mughniyeh au Imad, mbali na kubadili sura yake, alikuwa ni miongoni mwa wale viongozi watano. Haraka haraka Maandalizi yakafanyika chini ya Israel kuandaa sniper kwa ajili ya kumtungua Bwana Mughniyeh au Imad kama alivyokuwa akitambulika vile vile, lakini ilitakiwa wapate ruhusa ya waziri mkuu Bwana Ehud Barak kuikamilisha mission hiyo, ambaye alikataa kutake riski, kwani ulikuwa umepita muda mchache sana tangu suluhu ya kusimamisha mapigano kuafikiwa kati ya Israel na kikundi cha Hezbollah, suluhu ambayo jamii ya kimataifa ilipata tabu sana kuhakikisha inafikiwa. Waziri mkuu alikuwa na wasiwasi kuwa kumuua Mughniyeh ndani ya ardhi ya Lebanon ingekuwa ni kama kutangaza au kuvunja suluhu hiyo ya makubaliano, ambayo vilevile aliogopa lawama kubwa kwa jamii ya kimataifa. Maamuzi hayo hayakuwafurahisha wanausalama ndani ya nchi ya Israel na kuyaona ni maamuzi laini au maamuzi ya kisaliti. Kufikia wakati huu ikawa ndiyo most wanted wa vyombo vya usalama vya nchi ya Ulaya, Israel na Marekani, Bwana Imad. Jaribio la kumkamata. Miaka ya 2000 wa Marekani kupitia NSA walinasa mawasiliano kugundua ndege ya Bwana Imad iliyokuwa amepanda ilitokea Iran kuelekea nchi ya Syria kupitia Kuwait. CIA wakaomba vyombo vya mamlaka vya Kuwait kuichelewesha ndege hiyo kuondoka. Itakapotua tu makomando ya jeshi la Marekani wa Navy SEAL wafike na kumkamata Bwana Mughniyeh. Mamlaka za Kuwait ziliweza kuzuia ndege hiyo kwa lisali moja tu na wakaamua kuiachia kuondoka baada ya kuingiliwa na woga akihofia kisasi cha Hezbollah. Hivyo jaribio hilo likashindikana. Kwa mujibu wa maafisa wa zamani wa CIA, Bwana Robert Blair anasema Mughniyeh inawezekana kabisa alikuwa ndiyo mtu mwenye akili nyingi sana aliwahi kupambana naye, wakiwemo KGB au mtu yoyote. Sasa tunakuja kuangalia kuuawa kwa Bwana Imad au Mughniyeh ilikuwa ni namna gani. Baada ya miaka mingi bila mafanikio, Mossad na CIA wakafikiana kufanya operation ya pamoja kumuua Bwana Mughniyeh. Wakachukua jukumu la kufanya Surveillance na CIA wakachukua jukumu la kushambulia. Mughniyeh inasemekana alikuwa makini sana, mwenye tabia kubadilika sana. Alikuwa hana uthubutu wa kuweka appointment kwenye simu, kutwa akabadilisha magari na safe houses, na nadra sana kusafiri. Mossad na CIA waliendelea kumsubiri mpaka nafasi hatimaye mwaka 2008 Damascus nchini Syria waliona mwanya wa kumuua Mughniyeh baada ya yeye kujisahau na kuanza kuona yuko salama, kufikia hatua ya kutembea na walinzi wake, kuzurura na kuanza kuchukua wanawake hovyo, na baadaye kuchunguza mwenendo wake. Hatimaye walifanikiwa kuweka bomu katika gari lake Februari 12 mwaka 2008. Alivyoingia bomu lilipuka na ndo ukawa mwisho wa Bwana Mughniyeh. Januari 2015 Israel ikitumia ndege zisizokuwa na rubani, drones inatambulika hivyo, ilishambulia msafara wa viongozi wa Hezbollah nchini Syria karibu na mpaka wa Israel na kumuua mtoto mkubwa wa Bwana Mughniyeh ambaye alikuwa anaitwa Jihad Mughniyeh, mwenye miaka 25, alikuwa pia mpiganaji wa Hezbollah.